Kutaka ishara maana yake jambo la ajabu litokee kutoka mbinguni, kushtua au kuvutia watu, ndio wawaze kuamini, wabadilike, wabadilishe msimamo. Maana yake ni watu ambao wameshupaa. Alikuwepo Yohane Mbatizaji, alijinyima hata chakula cha kawaida, anakula nzige na asali huko, havai nguo za kawaida, hana maisha ya raha kama wengine, anahubiri jangwani. Wakasema huyo ana pepo, ni chizi. Hawakuamini mpaka anafungwa gerezani. Yesu naye walimfanya hivyo hivyo mpaka anakufa msalabani. Walisema kama wewe ndio Masia basi sasa shuka, tutakuamini. Hawawezi kuamini, sababu hata alipofufuka hawakuamini. Walisema kwamba wanafunzi wako wamekuja kumuiba wakati sisi tumelala. Kwa hivi mtu ambaye anashupaa katika maisha ya kiroho, katika Ukristo wake, katika imani yake, hashtuki, habadiliki, anaona yeye njia yake ni sahihi tu, anacheza na Mungu. Mungu anafanya hili, watu wanafanya hili, anaona hamna kitu. Kwa hiyo dharau na kujiamini kupita kiasi, kufunga moyo usisikiliza la Mungu na la wengine wanaokushauri, unakuwa kama wale watu wakati wa Yesu. Kizazi hiki kinataka ishara. Maana ukishakataa kubadilika, ukishakataa kusikiliza katika mambo ya kawaida, hakuna mtu atakushtua. Kwa hiyo dharau, kuzoea, kupuuza mambo tunayoyaona mazuri, tunayoonywa, tunayoangalishwa, mambo yanayotokea katika dunia sasa. Kuna mambo mengine kwa mtu mwenye akili ya kawaida anatambua kwamba hapa kuna jambo, lakini usipotambua unabaki ni kizazi kile ambacho cha watu ambao hawasikii, hawashtuki, hawabadiliki. Tuombe neema ya kuwa tofauti na kizazi hiki kinachozungumziwa katika Injili ya leo. Tumsifu Yesu Kristo.